Nandy ameamua kutangaza balaa, Nandy ameamua kuvunja ukimya, Nandy ameamua kuzungumza baada ya mashabiki zake kumpa DM, lakini pia comments kuwa nyingi kutokana na sasa hivi Nandy watu wanasema ametawaliwa na mapenzi sana kuliko kazi za muziki, kuliko kuja kuwakosha roho mashabiki zake. Nandy sasa hivi ni mama wa familia, lakini pia muziki anapushi na muziki unatoka, lakini ngoma zake ambazo amezitoa recently zinaonesha ni namna gani amezama kwenye penzi na mume wake ambaye ni Billnass. Unafahamu amefanya anniversary hapa siku sio nyingi ya kutimiza mwaka mmoja wa ndoa yao. Umenielewa vizuri, walifunga ndoa yao mwaka jana mwezi wa 7 by the way, na mwezi wa 7 amefanya anniversary, au sio bwana? So Nandy yeye amevunja ukimya kwa kuandika kupitia vyanzo vyake na kusema kuwa wimbo wangu mpya ni wimbo ambao kila mtu ataimba, haubagui mtoto mkubwa mzee, wote watabeng nao. Nimemaliza kikao cha tarehe ya kutoka suni, nakuja wajuza mashabiki zangu, comment na DM zenu naziona, na kuja kuwasuuza mioyo. Kwa hiyo ndo hivyo, inaonekana amepokea comments nyingi sana kutokea kwa mashabiki zake ambao wamemisi kumsikiliza yule Nandy ambaye aliyekuwepo back in the days na vitu kama hivyo. Unajua Nandy yule ambaye anakaaga kwenye ma trending kama hivyo, ni muda mrefu sana Nandy hatujamuona kwenye trending, unanielewa vizuri, na kwa sasa hivi big deal ni trending, au sio? So Nandy amekuja hapa na kuzungumza kwamba nishamaliza kila kitu na tarehe ya kujadili lini ngoma itatoka tumeshaiweka sawa. Lakini jana bwana, mume wa Nandy Billnass alikuwepo kwenye interview The Switch pale Wasafi Media, na moja kati ya kitu ambacho aliulizwa ni kuhusishwa na mtoto wa Hamisa Mobetto, au sio, Dylan. Unafahamu kulikuwa kuna mambo ambayo yanazungumzwa kwamba Billnass ni anahusika kwa namna moja ama nyingine, kama ni Dylan ni damu yake ama ni baba wa mtoto wa Dylan. Hizo zilikuwa zinasemwa na mashabiki mbalimbali wa muziki. Sasa Billnass jana ameamua ku clear the air na kusema kwamba yeye hahusiki na mtoto huyo, na anachojua yeye mtoto huyo ni wa Diamond Platnumz. Umenielewa vizuri, na akazungumza kwamba Diamond ni brother wake na anaheshimiana naye. Kwa hiyo yeye anachojua kwamba mtoto ni wa Diamond Platnumz, na watu walikuwa wanazungumza kwamba Dylan amefanana na Billnass Mafioso. Kwa hiyo akasema kwamba swala la kufanana wakati mwingine waga linakuja ambapo watu wengi wanasema hivyo. Kwa mfano labda wakisema mimi Allen Sniper labda nafanana na labda Jacob Mlai, umenielewa? Akasema mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, mtu wa nne. So kwa hiyo kutokana na ile kutamkwa, watu watakuwa wanaizingatia sana hii kwenye akili zao, na kinaweza kikatengenezwa kitu pia cha kuaminisha watu kwamba kweli hawa wanafanana. Kuhusiana na kufananishwa, hawezi sema kwamba amefanana au hajafanana naye, lakini alisema kwamba yule ni mtoto na anakuwa. Kwa hiyo yeye anachofahamu mtoto ni wa Diamond Platnumz au vipi, na yeye ahusiki naye. Lakini swala la kuwa na ukaribu na Hamisa Mobetto, of course amesema kwamba walikuwa ni marafiki wa karibu na urafiki wao ulianzia baada ya sakata lao lile, unafahamu, kuhusiana na video ambayo haikuwa nzuri sana, umenielewa vizuri. Billnass ilivuja video yake na Nandy wakiwa faraga, lakini pia Hamisa Mobetto ilikuwa ni moja kati ya wahanga wa hilo janga. Kwa hiyo wakati kesi zao zinaendelea ndipo wakakutana huko kuhojiwa na askari pamoja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile ikatengeneza bond kati yake na Hamisa Mobetto, na hapo ndipo urafiki wao ukaanzia. So hivyo Billnass yeye amechomoa bet na amesema kwamba yeye hahusiki na mtoto huyo, lakini anachofahamu ni mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini pia mke wake Nandy ametangaza mashambulizi kwamba soon as possible ASAP anakuja kulipua ama anakuja kuambia mashabiki wake ni lini anaachia ngoma au vipi. Utafahamu pia Nandy weekend hii alikuwepo anatumbuiza pale kwenye shughuli ya Singida Fountain, au sio bana, ambapo walikuwa na shughuli yao pale kujiandaa kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo wa ngao ya hisani ambao watakipiga na mnyama, au sio, Simba Sports Club kuelekea fainali. Kwa hiyo Nandy pia alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walitengeneza headline pale, na yeye alikuwa big artist na alitumbuiza pale Singida, au sio? So shout out kwa Nandy pia, au vipi bwana? Kwa hiyo ndio hivyo, ametangaza vita na sasa hivi anakuja na ngoma ambayo kwa mujibu wake yeye anadai wataimba sio wazee, sio watoto, umeelewa vizuri, sio vijana, wote watabengnalo, au sio? Hii hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata story nyingi zaidi.